Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele imeandika ilani zibebe dira 2050. Wanasiasa waahidi kutekeleza, wataka sheria kali ya rushwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika serikali yawapa furaha wawekezaji, habari katika ukurasa wa 3. Matumizi ya gesi kupikia ya paa, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yapiga hatua kubwa haki za binadamu, habari katika ukurasa wa 4. Madini yaingiza bilioni 436 miezi mitano, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika sikukuu za paisha bei ya nyama, habari katika ukurasa wa 3. Tantalizing Tanzania yatinga India, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hiyo ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ndilo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sura mbili, mkesha wa Mwamposa da, maelfu wafurika, matarajio kibao, adha ya usafiri, ongezeko la nauli vyaathiri wengi, wanasaikolojia wauelezea kwa mitazamo tofauti. Chalamila atoa shuhuda mbili, Mwamposa akieleza alivyopokea sadaka ya rais. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika kamati kuu ya moto kupanga mkutano wa uchaguzi Chadema. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali ya mwaga ajira za walimu, angalizo likitolewa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti ya Mwananchi limeandika bila usiri, uaminifu hakuna ndoa, habari katika ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Jumapili ya leo. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, wenye uvimbe kwenye uzazi wazimulia mateso wanayopata, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Siri Wachaga kurudi kwao mwishoni mwa mwaka yaanikwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bei ya vyakula hazishikiki kila mahali, sababu ni hizi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti limeandika dira ya maendeleo yaweka kipaumbele katiba mpya imara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Madini ya vito kuuzwa kidijitali kuongeza wazi, habari katika ukurasa wa 5. Maisha yalivyo, hiki ndiyo chanzo cha matatizo ya ndoa nyingi, habari katika ukurasa wa 11. Mbappe kusafiri na Real Madrid Qatar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club yatamba Sfaxien itakufa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Dube aibeba Yanga Kongo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbili. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye limeandika Dr. Mwinyi azindua bodi mpya ya BMF, Aiagiza ikasimamie utekelezaji wa dira. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali wadau kufufua zao la nazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu. Maofisa manunuzi walalamika changamoto mfumo wa manunuzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hemedi Mohali unarejesha nyuma vita dhidi ya udhalilishaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Macron amteua waziri mkuu mpya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Mzalendo ni miongoni mwa magazeti nilionayo Jumapili leo, lenyewe limeandika kauli ya Majaliwa faraja kwa walimu, ile ya kutangaza dhamira ya serikali kuendelea kutatua changamoto zao, wasema imewachochea kuongeza kasi ya uwajibikaji kufikia malengo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Moi wakuna vichwa kupunguza msongamano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Malezi vitu vya kuangalia kipindi cha sikukuu, habari katika ukurasa wa 11. Utabiri TMA yatoa mwelekeo kuhusu mvua za misimu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Mongela kushangilia basi sasa tuwatumikie wananchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Mzalendo limeandika waziri mkuu azidi kuahidi mazingira rafiki ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 3. Mguu wa Rais Samia ndani ya viatu vya mtangulizi miaka 63 ya uhuru, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Abdullah ataja mbinu kukabili ukatili kwa wanawake watoto, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika jishikilie, hii ni Sunday Special, ni Simba dhidi ya CS Sfaxien. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utapigwa hii leo saa 10 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Matokeo ya mechi za mwisho za Simba. Simba alipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Bravos, akapoteza kwa goli 2-1 dhidi ya CS Constantine. Msimamo wa kundi A kombe la shirikisho barani Afrika, Constantine wa kwanza na alama 6, Simba wa pili na alama 3, Bravos wa tatu na alama 3, CS Sfaxien wa mwisho na alama 0. Ahwa ndiye aliyefunga bao katika mchezo wa kwanza dhidi ya Bravos uliopigwa kwa Mkapa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Yanga ina dakika 270 tu, Dube aiokoa jioni ikipata sare, Brazil apitisha usajili wa Mwenda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Yanga 1 TP Mazembe 1, mchezo uliopigwa hapo jana. Gazeti hili limeandika Man City Man United, United ngoja tuone. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Ni leo Disemba 15 saa 1:30 usiku. Majeraha kumng'oa Joshua Mutale, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu leo Jumapili ni JKT Tanzania dhidi ya Namungo, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Meja Isamuhyo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Na gazeti ya Habari Leo lenye limeandika Yanga kimataifa, vita bado mbichi, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Simba karata muhimu, Serengeti Boys kuivaa Uganda CECAFA leo, Taus akiri kuzidiwa Tabora, habari katika ukurasa wa 23. Tuzo za CAF kutolewa kesho, habari ni katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pasi na kala yako some kwa ndani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani limeandika Dube aibeba Yanga Kongo, bao lake la kusawazisha la jioni la inusuru na kichapo cha tatu. Habari kamili ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Simba Sports Club ya tamba, CS Sfaxien itakufa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Messi afunguka ubora wa Yamal, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Na gazeti Nipashe linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo Na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.